Usiku wa leo, narudia tena, usiku wa leo ni usiku wa ajabu. Na sio tu duniani, ni ndani ya nchi ya Tanzania. Ndani ya nchi ya Tanzania usiku huu wa leo ni usiku utakuwa wa maajabu sana. Na ili kujithibitishia hilo, yatapofika majira ya saa 6 kamili usiku, kuna jambo linaenda kutendeka katika nchi ya Tanzania. Ukisoma katika ile Samueli, anasema Bwana Mungu ya kwamba nitafanya jambo katika Israeli na kila mmoja atakayesikia jambo hilo masikio yatamwasha. Sasa liko jambo ambalo linaenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Nilipokuwa nikitazama katika maono, nilikuwa nikiogopa sana juu ya lile jambo ambalo linaenda kutokea Tanzania. Kwa sababu wakati nipo in the realm of spirit, nikawa naona malaika wametanda katika anga la Tanzania. Na nilipokuwa nikiwaangalia wale malaika, nikawa naona wanapewa oda tofauti tofauti. Na sio kwamba alikuwa malaika mmoja au walikuwa malaika wawili au watatu, la hasha. Walikuwa ni malaika ambao hawana idadi katika anga la Tanzania. Nikawa naona zinapigwa filimbi, na katika lile wingu ambalo walikuwepo, nikana kwamba zile filimbi kadri wanavyozidi kuzipiga ndivyo ambavyo lile wingu linaondoka. Basi mimi kwa sababu tu nilikuwa na ufahamu pia wa kibinadamu, nikatakiwa niulize ya kwamba ili wingu jeusi linamaanisha nini na kwa nini malaika wakipiga filimbi lile wingu linaondoka. Nikaisikia sauti inaniambia ya kwamba lile wingu ambalo unaliona linaondoka wakati malaika wakipiga filimbi ni wingu ambalo lilikuwa ni hofu juu ya watu wote wanaokaa ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini tazama, nimeachia malaika zangu ambao hao malaika zangu wapo katika anga la Tanzania sasa hivi, na nikiwaamrisha kama ambavyo unaona wanafanya yale ambayo ninayawaamrisha. Tazama, nimewaamrisha waweze kupiga filimbi ili lile wingu liweze kuondoka. Kisha lile wingu likitoweka, kuna kazi ambayo utakwenda kuiona ikianza katika anga la Tanzania. Nikawa naona wale malaika wakiendelea kupiga filimbi na lile wingu linaondoka taratibu. Sasa nikawa namuona malaika mwingine akipewa oda, na huyu malaika nilikuwa nikimuona ana mavazi meupe kote, lakini ana mkanda mwekundu, na ule mkanda una maneno meupe yaliyoandikwa haki. Nikawa namuona malaika mwingine wakati wale wanapiga filimbi lile wingu jeusi liweze kuondoka, yani hofu iweze kuondoka katika nchi ya Tanzania. Nikawa namuona malaika mwingine, kwa sababu nimekwambia sijamuona malaika mmoja au wawili, ni malaika walikuwa wametanda katika wingu la Tanzania. Nikawa namuona malaika mwingine akipewa oda, ambaye alikuwa amevaa mavazi meupe, na katika mavazi meupe amevaa mkanda ambao umeandikwa haki. Amevaa mkanda mmoja unaandikwa haki. Sasa sikiliza, niendelee kukwambia hichi ambacho nilikuwa ninakiona in the realm of spirit. Nikawa nikimwona huyu malaika amevaa mavazi meupe lakini ameandikwa haki katika kama tumboni. Kama unaifahamu ile mikanda ya wamama wanasemaga bana tumbo, ndo nikawa namuona malaika akiwa amevaa mkanda kama ule ambao umeandikwa haki. Na nikawa namuona huyu malaika anatumwa juu ya viongozi wote ambao hawakuwahi kuthamini haki katika maisha yao. Yaani wenyewe walikuwa wanapuuzia neno haki, wanalipuuzia. Inawezekana wakawa walikuwa wanalitamka kwa mdomo, lakini moyoni mwao lipo mbali kabisa. Ni kwamba wanatamka haki mdomoni, lakini mioyoni mwao wanatesa, wanaua, wanaangamiza, wana ufisadi ndani yao. Kama ambavyo unajua kabisa katika maandiko anasema wala wafisadi hawataingia katika ufalme wa Mungu. Basi nikawa namuona huyu malaika ambaye ameandikwa haki, wengine akienda kuwachomoa roho zao, lakini wengine alikuwa akiwapa matatizo ya muda mrefu. Na nilipokuwa nikiuliza yale matatizo, nilikuwa naona ni kana kwamba ni magonjwa ya muda mrefu ambayo yatawasumbua wao, watoto wao. Nilipojaribu kutafakari sana, kutafakari sana, nikawa najiuliza kwa nini hawa wengine wanachomolewa uhai na hawa wengine wanapewa tu magonjwa. Akaniambia hawa wanaopewa magonjwa ni wale ambao walikuwa wanatamkaga haki, yani walizaliwa katika haki, lakini wakabadilika kutokana na wale ambao walikuwa hawafanyi haki waliwabadilisha. Yani kwa mfano wewe unakuwa una rafiki yako, Wewe unakuwa umeokoka lakini rafiki yako hajaweza kuokoka. Kwa hiyo sasa yule rafiki yako unapomuona anazini na wewe unaanza kutamani kuweza kuendelea kuzini. Ukimuona rafiki yako anakunywa bia na wewe unapenda kuanza kunywa bia. Hata wakati mwingine ilikuwa sio tabia yako. Wewe tabia yako ilikuwa ni kwenda kanisani. Kama kuna mwingine ambaye amezaliwa kusaidia watu lakini anaona mwingine hasaidii watu na bado anaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akawa ananiambia kwamba hawa ninaochomoa roho zao ndio hawa ambao wamewafundisha matendo mabaya, hawa ambao nawapa magonjwa. Kwa hiyo nataka niwape magonjwa kwa ule muda ambao mimi nitauamuru. Mimi Bwana Mungu nitauamuru. Ule muda ambao mimi nitauamuru ndo nitatoa magonjwa yao. Na hawa sasa kutoa magonjwa yao ni mpaka waombe toba na rehema. Alafu akishaomba toba na rehema, mimi mwenyewe Bwana nitaangalia kiasi cha mioyo yao, kwa sababu neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo wa kugawanya nafsi, hata kutambua makusudi ya moyo. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba watapoomba toba na rehema, mimi nitaangalia sasa ndani ya mioyo yao ni sauti gani ambayo inapiga kelele. Nadhani umenielewa vizuri sana kwamba kuna wengine, viongozi wengine watakufa katika usiku huu. Ndio maana nimekwambia ni usiku wa maajabu sana katika anga la Tanzania. Kwa hiyo nataka utegemee mambo haya ya kwamba kuna watu wengine ambao walizaliwa wema. Wewe si unaona katika utawala ambao ulipita kuna watu wengine ulikuwa ukiwatazama hivi unaona wema, unawaona wazuri tu. Lakini sasa wakawa wamebadilishwa kutokana na wao wenzao wanatenda matendo fulani ambayo sio mazuri. Kwa hiyo sasa hapo Bwana amekasirika sasa hao ambao walizaliwa katika haki lakini wakaiga ubaya. Anasema mwanangu, usiige ubaya bali iga wema. Kwa hiyo sasa hao walipoiga ubaya ndo hili ambalo linaenda kutendeka sasa. Kwa hiyo nikawa namuona viongozi wanachukuliwa uhai, na kuna kiongozi mwingine nikawa naona ni kiongozi ambaye anadai kuuliwa lakini malaika hamuui. Nilikuwa namwangalia yule kiongozi anadai kuuliwa lakini hawamuui, wamekufa tu wenzake lakini yeye hafi. Nilipojaribu kuuliza, Mungu akaniambia huyu nataka nimfundishe kwa sababu alimtegemea huyu, na huyu sasa nimemchukua, alafu tuone tegemeo lake atakuwa ni nani, litakuwa ni lipi? Maana huyu niliyemchukua alimshawishi huyu wafanye mambo ya uchawi na ushirikina. Kwa hiyo mambo yatakuwa kama hivyo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni aweze kukubariki sana. Rai yangu kuweza kuzungumza yoyote ni ili tuweze kuomba taifa letu la Tanzania liweze kubaki salama. Ndio maana nimekuambia kwamba huu ni usiku wa maajabu, kwa sababu yale yanayoenda kutendeka hayakuwahi kutendeka. Maandiko yanasema japokuwa kwamba hakuna jipya chini ya jua, yote unayoyaona yalikuwepo. Lakini nataka nikwambie jambo ambalo linaenda kutendeka Tanzania, dunia itashika kichwa, watu wataachama vinywa vyao, masikio yatawawasha kutokana na lile jambo ambalo litasikika, na hatimaye wananchi wa Tanzania watamuona Bwana macho kwa macho, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anataka kutembea katika nchi ya Tanzania. Amen.